Toka nyinyi. Hivi we kwani siku hizi umeacha kusuka au?
Nimenyoa mimi.
Hmm?
Nimenyoa na kila kisuka nywele zinauma.
Ah. Ah, mimi sizungumzii kichwani kwako huko umeamua kujifanya kama muuni. Yaani kuwasuka watu.
Ah.
Kuwasuka watu.
Yaani wewe bwana Kiswahili chako.
Ah, sasa uni wako wewe si umeamua mwenyewe. We mtoto wa kike unaenda unanyoa, rafiki yangu unakuja unataka uweke dread, sijui uweke nini hivyo vinini visivyoeleweka. Mwanamke inabidi asuke. Umeona, ndio maana wewe uko unawasuka watu.
Sasa hutaki mimi niwe rasta?
Basi.
Wewe umuoni brother Malcolm yule kule anamkonga kabisa kule nyuma. Kwa hiyo hutaki na mimi niwe nao?
Ah, yule uje Malcolm yeye kaanza muda. Umeona? Yeye kaanza muda sana.
Sasa na mimi si ndo naanza. Nitafika kama yule.
Utotoboa, mimi sina uhakika huo. Wewe utotoboa.
Haya, kama unaona hivi.
Rasta rasta hivi. Yaani paka eti mkoka uje ukamilike kabisa uwe mrefu hivi. Eh, ndio maana rasta za wanawake ni zile ambazo unasukaga zile.
Nitafika, yeye kawezaje mimi nishindwe bwana wewe.
Shwa unaunganisha zile nywele za kizungu za punda zile pa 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 pa.
Sasa zile hazikai sana. Wiki tu mtu unafumoni kama unaingia hasara. Wewe kila siku utoe elfu, kila wiki utoe 20,000, kila wiki utoe 20,000. Ona ndogo hizo 20,000, 20,000 ungekuwa unazifuga humo ndani sasa hizi ushafika mbali.
Sasa mimi nimekuuliza hujanijibu vizuri. Siku hizi umeacha kusuka?
Sijaacha.
Ah, bado unasuka?
Eh, nashuka tu.
Ah, basi sioni wakija wakija hivi.
He? Kwani hujui kama nimefungua saluni kule juu?
We.
Wewe bwana wewe. Eh.
Masia. Eh?
Mimi sasa hivi mteja aje hapa saluni hapa, yani sasa hivi nitaweza kupigiwa simu, uko wapi? Niko nyumbani, njoo bwana ufungue huku naenda.
Ah.
Naenda kufungua eh.
Ah. Sasa mimi basi sijajua, kama una saluni. Ndo ile mpya ile wapi Cape Town bana?
Eh, pale pale.
Sasa ile si ya ule dada ule mfupi namuonaga hivi kajaja hivi kibonge yule. Ah, na nanilima kubwa au yule umemwajiri?
Nani?
Sijui anamuita sijui. Mfupi hivi na ndo namuonaga pa mimi nikipita pa.
Ana matako hivi?
Ehe, eh.
Di.
Si ndo namuonaga pa.
Yupo na yeye anajifundisha fundisha pale.
Sina, yani kumbe
Unajua maisha kufundishana.
unaweza ukawa unaishi na mtu hivi. Kumbe ana maendeleo ya kimya kimya. Mkaa mnajijua wote mpo level moja. Yaani wewe unamiliki saluni hapa hapa mimi sijui.
Hamna, sasa wewe una kipaji na kuonaga hivi kwenye viklipu vyako unaigiza sana.
Ah, sasa vile
Nikasema yeye mwenyewe anajiita kusmart, anajua kama nini. Sema ndio hivyo umejiwekaeka tu nyumbani. Saizi ungekuwa huko unaigiza huko na watu wakubwa wakubwa.
eh.
Unaonekana, lakini wewe hutaki kuonekana.
Ah, sasa vile si tunafanya tu tunafanya. Mimi nilikuwa nazungumzia vile kuhusu kusuka.
Eh.
Mimi kuna kipindi nilikuwa namuonaga nani hivi.
Nani?
Kuna dada mmoja hivi alikuwa anakuja hapa.
Dada yupo.
Sijui rafiki yako ule.
Yukoje?
Yaani so mnene. Mwembamba fulani hivi ana kishepu hivi kidogodogo hivi. Nguo zake fupi fupi fupi. Sijui unamuitaga Meli sijui Meli.
Ah, kumbe Mary. Sasa si ungesema tu kabisa mdada anaitwa Mary.
Yupo yupo.
Mary yupo na leo alisema atakuja hapa na msubiri twende wote saluni. Unajua mtoto anapenda mambo ya kukaa kaa na kujichanganya na watu, mtoto wa mjini.
Sasa umeona sasa ule pale ule. Misusi yule pale mimi nampendaga yule, namuelewaga kweli yani. Basi tu yani ile kupataga chance ya kusema namwambia hivi ukweli.
Yaani nyie bwana wanaume mnaitaga madomo mazege kama nini?
Nimechoka kama nini? Mambo na vipi?
Ah, poa vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima, vipi?
Poa, nimechoka kama nini?
Yaani wewe kila siku unachoka. Kazi zenyewe nyumbani hufanyi, umechoka nini?
Wewe hujui kama kukaa sehemu moja nako kunachosha. Yaani kunachosha, kunachosha kama nini?
Haya, mbona hujaja na simu?
Acha shughuli yangu. Yaliyonikuta.
Nini tena?
Yaani nina majanga chungu mzima. Simu bwana, shoga yangu juzi. Si nikaa natoka hivi Ubungo narudi nyumbani hivi.
Eh.
Nisidondoke na bodaboda. Simu hiyo ikapasuka kioo.
Mungu wangu.
iPhone 14, yaani ongea vizuri, iPhone 14 imepasuka kioo, sijui unanielewa.
Nimeitoa nimepeleka kwa fundi kutengeneza hizi milioni 2. Kioo tu napata wapi mimi hela sasa hivi? Yaani na majanga hapo hata sielewi.
Pole.
Natumia kisosodu chenye siwezi hata kutumia. Yaani kubonyeza hivi siwezi. Nasubiria tu kupigiwa mwenzio. Yaani nipo tu. Yaani nipo tu kama vile mtu kaa hivi. Kaa sanamu vile.
Kwa hapo sasa unatoka wapi?
Nimetoka hapo juu. Na bado niko kwenye harakati za kutafuta fundi. Lakini sasa kila fundi unayemwambia anakuambia hela nyingi. Alafu sasa hivi mambo yashakuwa mengi nini. Nafikiria ninunue nyingine. Ila sasa hivi nikichukua nyingine, unajua 16 imetoka. Nataka nichukue iPhone 16. Kwenye mwezi huu wa ngapi, wa 9. Kwenye tarehe kuanzia 25, 26 nachukua iPhone 16. Hiyo nyingine naachana nayo. Alafu unajua pale napokaa nataka nihame. Yaani ile apartment naona kama ni pamekuwa padogo, sebule imekuwa ndogo, alafu mimi na vitu vingi. Kwa hiyo yani nashindwa kuvipangilia vitu vyangu vizuri. Yaani nataka nihamie, kuna apartment moja hivi iko Masaki. Pale nimeenda nimepaangalia. Yaani sebule yake ni kubwa, vyumba vikubwa, yaani nikipanga mfano nikipanga seti zangu mbili pale sebuleni zinaenea vizuri. Yaani kila kitu kinakaa standard. Yaani ndo nilikuwa na mpango nataka nikalipie. Nikaona kwanza nije nikusalimie.
Mna sio mbaya. Basi tujiandae andae hapa tuende zetu wapi huko saluni. Maana na mimi ndo nataka kafungue saluni, wateja wananisubiri na nimechoka balaa.
Wewe na mvivu siku hizi. Saluni unafungua saa 4.
Nimejichokea. Sasa je, maana hapa yani kama Mungu ulipotokea. Nilikuwa nimekaa na jirani yangu, yani huyu jirani yangu, ndugu wangu, yani ndugu yangu ndio kila kitu.
Kweli.
Yaani ukija siku hapo ukiniona mimi sipo, ukimkuta huyu, wala usiwe na wasiwasi, unaingia tu chumbani kwake mnapiga stori.
Sawa.
Ila sasa ndugu yangu anachosema, yani ametokea yani kukupenda. Unajua maana kukukubali?
Aka.
Yaani sio kama nani?
Sorry. Mimi sijamaanisha hivyo. Yaani kusema labda kumpenda eti kumpenda hivi labda niwe naye. Sijamaanisha hivyo. Mimi namkubali tu.
Yaani unamkubali jinsi alivyo, unamkubali. Wewe si umeniambia unampenda, unataka uishi naye.
Mimi? Mimi siwezi ku wewe na wewe. Sasa mimi nawezaje jamani ku?
Kwa mshikaji wangu nataka kuniaibisha mbele ya shoga yangu, si ndio?
Sio kama nataka kukuaibisha.
Ila
Yaani mimi nilivyokuambia namkubali. Yaani namkubali tu hivi kawaida.
Sasa unamkubali vipi mtu ambaye humjui tabia zake, humjui jinsi alivyo, yaani wewe unatokea kumkubali tu? Mfano wewe Mary, huyu hapa ndo kasema anakukata. Wewe utamkubali au utamkatalia?
Yaani umeona.
Siongee na wewe. Mary, nimekuuliza.
Amna. Siwezi nikamkatalia ila tutaongea.
Masuma mimi na nini? Yaani mimi na nini? Wasu siku
Mtaongea, sio kakwambia amekukatalia.
saa mimi na nini?
Mtaongea. Haya, kinachokufanya wewe una nini kuhusu nini? Nini ndo nini?
Saa tutaongea mimi na nini? Mimi ndio maana nimekuambia mimi nilikuwa kwenye hali ya kawaida tu.
Hi? Wewe unampenda umpendi?
Yaani mimi
Unampenda umpendi?
wewe kwa jinsi unavyoona mambo yanavyoenda, mimi nina nini? Mimi nitaongea nini?
Yaani jamani, Kiswahili kigumu, Kiswahili kigumu.
Au mimi nitafanya nini? Wewe tatizo na
Wewe nakuuliza, huyu unampenda umpendi au unamtaka umtaki? Labda hapo ndo utanielewa. Unamtaka umtaki?
Sasa mimi nina nini na wewe kabisa mtu unaona.
Subiri, subiri.
Mimi ngoja niingie ndani.
Nikuulize swali wewe. Wewe ambaye unasema na unaenda wapi? Subiri kwanza. Wewe ambaye subiri, subiri.
Subiri nyinyi muongee, huyu labda ndo atakuelewa vizuri mkikaa mkiongea pamoja.
Mimi nitaongea na nini na
Sikiliza. Mimi naomba nikuulize. Wewe umesema una nini? Yaani una maana gani kusema hivyo? Wewe kwamba wewe una nini? Una maana gani?
Ni kitu hujanielewa?
Mimi sikuelewi kwani unaongea nini.
Shida ni nini yani? Shida nini?
Yaani kama wewe umesema tutaongea.
Mimi siwezi kukaa na mwanamume zezeta ambalo hajui hata kuongea.
Haya, tuongee.
Eh?
Tuongee mimi na wewe. Sogea huku.
Sasa mimi nina nini? Mimi nitaongea nini? Wewe ushapasua simu mara unataka nyumba na mimi nina nini? Mimi nitaongea nini? Na bwana njoo kwa shoga yako.